Lakini nafikiri jambo kubwa ni kumpongeza mama, si ndio? Kwanzia wao watu wanaona miezi 9, lakini miezi 9 inakuanzia 0 mpaka masaa. Miezi 9 ina jumla masaa mangapi? Eh? Hapo sasa ulikimbia ukasema mimi naenda tu kuokoka, vya shule vimenishinda. Unajua masaa 24 zidisha mara 30 zidisha mara ngapi? Mara 9. Ni sana masaa mangapi? 24 mara 30 kwa wastani. Alafu hiyo 30 ukipata zidisha mara 9. Unapata masaa mangapi? Nyie mbona mnaniangusha? Hivi nyie darasani zilikuwemo kweli? Nitakuwa na wasiwasi. Sifoni mbona mtaalamu wa hesabu? 6,480. Yaani 6,480 masaa. Mtoto huko tumboni tu. Saa nyingine kanajigeuza, si tunajigeuzaga tumboni. Mpaka natupa na kamguu kidogo. Masaa 6,000. Wewe ukiwa na deni la kausha damu kwa siku moja huwa inakuwaje? Masaa 24 tu. Masaa 24 peke yake unajisikia? 24 tu. Siku hii ya deni la kausha damu. Sasa kukaa na kajamaa humo ndani. Tunashukuru Mungu aliyotuzaa sisi hatukuwa majambazi, hapo tunajidai. Hutu tunatopiga mateke, saa ingine ni mazoezi, kanajiandaa kwa kajambazi. Kingine walikauliza hapa, ukiwa mkubwa nataka niwe jambazi mkubwa. Mmoja hapa tumsikie. Lakini tumeikansel ile kwa jina la Yesu. Mkiwauliza wakisema mwe mnaelewa vikansel vingine. Sio mnacheka tu kwa mkasema futa. Kumbe kanatupa ka mkono tu hivi kabondia katarajiwa. Lakini masaa 6,000. Kwa nitoe pongezi si tu kwa wanawake walioko hapa bali ulimwenguni kote. Mtoto baada ya kutoka tumboni, Waswahili wanasema kuzaa si nini? Kazi inayobaki kufanyaje? Kulea. Kulea ndio kuna kazi zaidi. Mtoto mmoja kijiji kimoja aliambiwa na mama yake amsaidie kusomba mzigo fulani kutoka shambani. Na shamba sio ni wanaishi shambani, lakini kutoa pale shambani kuleta hapa nyumbani. Wenyewe wanaishi shambani, kwa hiyo ilikuwa kama mita kama 30 hivi. Akamwambia mama, sifanyi kazi yoyote. Usipofanya hauli, mama anasema. Mtoto akasema, mama, hivi mpaka unanizaa nilikutuma? Uliwahi kuona kikao nimefanya? Akasema mama, lazima unizae. Si ulinizaa kwa raha zako mwenyewe. Mama akasikia kuumia, anasema tumbo lilimuuma. Alafu anasema hii mimba ni afadhali ingeporomokea chooni. Sioni sababu ya kuwa na mtoto huyu duniani. Mama aliumia, hakupigana, aliumia. Lakini yule mtoto baadaye kidogo akili zikaanza kuyumba, zikayumba basi. Kwa sababu mama amemfuta duniani. Hakuna kitu kibaya kama cha kufutwa tu na mama. Sio mpaka kufukuze. Unafutwa tu kwa huzuni. Sasa nitoe salamu hii kwa wamama wote duniani. Kama mmetulea mpaka wengine tuko madhabahuni na maiki, kupitia sisi Mungu anasaidia na watu wengine, pongezi ziwafikie. Wito wangu mwanamke wa hapa kanisani, yani mama wa kiroho, wewe umewazidi wale wa mama wengine. Tumia nafasi yako vizuri. Ujue kwamba jamii nzuri ni matokeo ya mama mzuri. Kwa hiyo mwanamke atakayesimama vizuri katika nafasi yake, thamani yake ni kubwa, kwa sababu atazaa matunda kwenye jamii.
Tukipata mwanamke anayesimama vizuri ndani ya kanisa, tutapata maana ya jeshi kubwa. Sasa tukipata mwanamke anayejibidisha kusimamia maadili, tutapata watoto ambao ndani yao kumepandwa mbegu ya imani ambayo haifi kwa sababu ya ukame, ila wakati wote ina nguvu. Alisema hivyo Paulo kwamba Timotheo alionekana ana imani ambayo ilionekana pia kwa mama yake, na sivyo tu, ilionekana na kwa bibi yake. Unaweza ukaonekana Timotheo amekuwa mzuri kwa sababu yuko bibi alisimama vizuri kwenye nafasi yake, lakini na mama yake naye alimrithisha alichopata kwa mama yake. Timotheo akawa mzuri. Timotheo wako ni nani? Mwanao uliye naye, huyo mtoto wako. Tukiona ni jambazi, maana yake hujapata cha kumrithisha. Asubuhi tulikuwa tunaangalia mtu hawezi kutaja vitabu vya Biblia, maana yake nina wasiwasi Timotheo wako hana cha kupewa. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea, lakini huwezi kutoa usichokuwa nacho. Kwa hiyo Timotheo wako huenda akatofautiana na Timotheo wa Listra, wewe ukawa na Timotheo mwingine wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu huna cha kumpa. Yule bibi yake aliwekeza kwa mama, mama kawekeza kwa Timotheo. Wewe una nini? Geukie jirani yako, iwe ni mama iwe ni binti, mshike mwenzio, wewe una nini? Maana hata kama ni binti, Timotheo wako anakuja kesho, umeandaa nini cha kumpa? Tunaposema leo ni siku ya wamama duniani, sio siku ya kupiga vigelegele tu, ni siku ya kutafakari ya wamama. Ukisoma kwenye Mithali 31 pale kuna sifa nyingi za mke, yaani huyo mama huyo yuko pale Mithali 31, utamwona mwanamke pale. Wewe unapewa matumizi yote, unatumia leo yote. Mwanamke mwenye akili yeye ana meki, alafu ananunua shamba, anasokea mume anapewa hati. Ni Biblia imezungumza, sio mimi, Biblia. Anapewa hati. Hii hali inasema ni kiwanja, nimemeki, nimenunua kiwanja. Ni Biblia inazungumza. Kumbe aliyetakiwa kununua viwanja mara nyingi ni wanawake, sio sisi wanaume. Sasa ni mpaka apatikane mwanamke anayejielewa. Sasa muulize mwenzangu, mwanamke mwenzangu, unajielewa kweli? Kwa sababu kuna mwingine walimuuliza, nakumbuka mimi sijasahau, kwa sababu kile kituko unasahauje sasa kituko kama kile? Walimuuliza eti wewe jinsia gani? Akasema subirini kidogo, unaenda bafuni na waletea jibu. Huyo huyo. Mpaka unajua neno bafu, alafu hujui ni jinsia gani. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajielewi wapo. Sasa sitaki kuamini kwamba ni wewe ambaye hujielewi, ila ninaamini wapo wasio nini? Wasiojielewa. Mithali 14 mstari wa kwanza inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Huyu anayebomoa namba 2 anabomoa sio ile aliyoijenga, kwa sababu anayejenga ni mwenye hekima, ila mpumbavu yeye kazi yake kubomoa. Kwa hata ile aliyoikuta anaibomoa tena, hakikisha imefanyaje? Yeye ni nyundo tu, yani kazi yake ni kubomoa zilizopo, na haishi kubomoa ya kwake, anabomoa mpaka na ya jirani. Lakini huyu mwenye hekima anajenga nyumba si tu ya kwake, anajenga na ya jirani. Nyumba kuna maana mbili, kuna nyumba jengo, alafu kuna nyumba familia. Mwanamke mwenye hekima anaweza kujenga familia. Sasa ambaye hana hekima, yani mpumbavu, yeye familia anafanyaje? Anabomoa. Alafu anabomoa na za jirani. Sasa kuna wanawake wawili, mmoja ni mwanamke mwenye nini? Hekima, hujenga nyumba kwa mikono yake. Namba 2 ni mwanamke mpumbavu ambaye hubomoa nyumba. Sasa mtazame mwanamke mwingine, muulize, wewe ni mwanamke yupi? A au ni mwanamke B? Hata kama ni binti, wewe mhoji tu, ni mwanamke A au ni B? Sasa hapa wengine wanaume zao sema hamna, mimi wa kwangu ni B.
Huyu wa kwangu mimi namjua, asinidanganye hapa, huyu ni B. Lakini hata kama ni B sio mbaya, atumie muda ajirekebishe leo aje kwenye A. Z hawajaweka, ni A na B tu. Bwana sasa. Huyu anaongezea B na saa nyingine ni Z kabisa. Sema hiyo kali. Lakini sisi hapa kwa leo kuna A. Hiyo Z si kwamba hawapo, wapo, ila mimi nacheza na ngapi? A na B. Ungeniuliza mimi wa kwangu, maana mwenyewe sasa mchungaji na wewe tuambie, wa kwako ni A au kwako ni B? Kwa kuwa umeuliza na mimi nimegundua wa kwangu ni A. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua mtu ana mwanamke B, hawezi kufunga suti namna hii. Ukiona wanaume walio hata yani mwingine kavaa yani nje ndani imepinduka, huyo ana B. Ukiona mwanamke anakuja amesahau kama hajanawa, tongotongo zimeenda wala hakuna aliyemwambia ujua na B. Kiwa umekaa na mwanaume amekaa miayo kidogo, usidhani kachoka, shida mke wake B, maana hajui kupika chai kwa wakati, yaani ni kazi. Ukiona watu wametoka ibada, kila mtu anatangulia kivyake, hiyo ni B. Kwa sababu A kitaalamu hata damu wanaongezana, si ndio? Yes, kama mwenzio na A na mwingine A, damu zinaingiliana eti. Mwekee B1 na vibrate. Ukienda nyumbani kwa mtu kwa kushitukiza, kuta mwanaume anakula mishikaki tu au vijiweni tu, nakuta na mwingine nilimkuta na miti miwili, moja hii hii mpaka jasho limetoka. Nyumbani wameandaa matembele. Kwa nini anajihudumia mapema? Kule nyumbani ana B. Kwa hiyo na mimi kuepusha matatizo, niende na chupa ya maji tu. Hey, watu wameamua kuponea kwenye hizi supu na mishikaki na nini. Mama Noeli Mahinda na shangaa, nipe zima hili la 1000. Akimaliza moja na lingine niwekee. Huyu anajihami kwa sababu gani? Nyumbani kuna B. Sasa swali jiulize, hivi mwenzetu nini? Na, leo ni zamu ya mama duniani. Sisi kwa wanaume hatujafika sisi. Kwa hiyo leo mjitetee sana. Leo kwa sababu leo ukiangalia kalenda ni siku ya mama duniani. Bwana asifiwe sana. Ndege wanaofanana wanafanyaje? Ukiona mke anafanya biashara zake, hela anazizika chini, anakojua mwenyewe, huyo ni B. A yeye, kwa sababu A na A zinaendana. Naweza kumwambia mume wangu leo nimepata 6,000. Hii ni A. Hapa wengi tukizama nikaeleza vingi zaidi, utakuta wengi mna B hapa. Lakini hakuna wa kumlaumu. Mkataba wetu ni mpaka nini? Tembea na B ni ya kwako hiyo. Usituambie na mume naye atakuwa B. Leo ni zamu ya mwanamke. Ndio kalenda inavyosema. Sasa mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake. Nakumbuka mama siku zile kulikuwa na vibarua. Unakuta mtu analima kibarua kirefu, fimbo kama hizi bomba hizi, 5 upana, alafu urefu 11, alafu hilo pole mpaka hapo. Mwanamke anaenda na hangaika umoe, saa nyingine mpaka na watoto. Ila akipata hela ilikuwa 200, ilikuwa 200. Mpaka 300 walipoweka bei nzuri kidogo 300. 150 ukienda sokoni unanunua muhogo mrefu, mihogo mikubwa, kata vipande, unamenya, unapika. Uhitaji kuweka kitunguu, ni kupika kama matairi tu ya nani, kama magugu fulani hivi. Watoto wanabaki wanajisevia. Mama ambaye ni A Alikuwa anafanya hiyo kazi kwa maumivu na kile kibarua kimoja mpaka siku 3 saa nyingine. Lakini hela zote analeta na hudumia familia. Kwa nini? Ni A. Lakini B, mmoja aliniambia hapa hapa kanisani, sasa mchungaji, swala la mimi ni nitafute hela mimi mume amekaa. Alafu mpaka pilipili hoho, karoti, kitunguu na chopo vyote vya kwangu jasho langu. Alafu mpaka na ugali, alafu naweka mezani, alafu na goti juu karibu mume wangu tule. Sasa subutu. Nikamwambia hivi, na mafundisho yote uweze sema mchungaji, nisiwe mnafiki. Siwezi. Nikatambua ni B. B. Kwa sababu A anajua kuna wakati mume mambo hayajaenda sawa, lakini hana nia mbaya. Kama unaamua kukomesha mume na ujue alivyokupenda mpaka kazimia. Dunia nzima kuna warembo wangapi unafikiri? Lakini wewe pamoja na chunusi zako akasema nimezimia na ukinikataa nakufa leo. Huo ndio gharama aliyoingia. Ndio unaweza kumkomoa. Hivi unajua kupendwa ni kazi sana. Nyinyi mnajidai hapa ni wazuri. Nyinyi kuna wazuri. Yaani hivi huoni mume mpaka kanasa kwako ni muujiza wa hali ya juu sana. Yaani tungesema labda kijijini alikuwa hajatembea. Leo wameshafika mpaka Msasani. Walishafika mpaka Posta. Kuna watu wameumbika, yani wakikwambia kuna mtu kaumbika, mguu kama umepigwa pasi. Kanasa kwako kwa nini? Kanasa. Mpaka ukaanza mimi sitaki wewe sikiliza. Yaani akatafuta mpaka anakuna kichwa hivi. Atafute namna kufanya uelewe tu. Kaja kwako hiyo mahali yenyewe mpaka wanafikia mwafaka ilikuwa kazi. Mpaka wananyuka kidogo kwenda kujadili. Wanarudi tunaiza hakuna hiyo hatuelewi. Bado ameganda tu. Kwa nini? Wengine afu wakuzoa hata bure wapo. Yaani wapo mpaka wabure hapa mjini. Kwa nini kang'ang'ania hapo kwako? Ona ni muujiza. Ukirudi nyumbani tambua kwamba huyo na umepata kwa nini? Kwa muujiza. Mtendee mema. Mnunulie hata suti. Sasa ujue mwanamke B hawezi kununua suti kwa mume wake. Kama ni B hawezi. Avai hata t-shirt yangu tu hawezi kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu B. Ila A, kuna wengine wameshanunulia waume zao nguo humu wa mwezi. Au ni A. Lakini B, Abiudi ana A, mpigie makofi na yeye. Au ni A mchanganyiko. Si A piwa kabisa. Mpigie makofi mengi. Unaona, ukiona mtu anagusa moyo hivi, sasa mchungaji ameniona. Leo mpaka mtu anagusa moyo hivi, sema kama mchungaji kama ulijua. Alafu niwaambie kitu sasa. Huyu B, ona huyu B huyu. Huyu B ana si kwamba anakomoa mume, anaharibia mpaka kwao. Mpaka kwao anaharibia. Yaani mimi univutie mpaka yani sasa hivi wengine wamechukia mpaka mdogo wa mke wake, hataki kusikia hata mtu wa huko yani. Kwa nini? B. Ila akiwa A, safi sana. Yaani ikipigwa simu kutoka kwao, ikitoka kwa mke, sawa, yani ni A sasa hivi. Kwa hiyo siku zingine mseme mchungaji shetani kaingia. Badilisha tu hiyo. Inawezekana wewe ni B, uwe A. Kwa sababu leo ni siku ya mama duniani, nataka niongee zaidi. Si nimemaliza ujumbe wa mchana huu. Sasa siku ya mama duniani mimi nitasemaje jamani? Nimemaliza, si ndio jamani? Mungu awabariki, mimi naishia hapo. Kwa kuwa ni siku ya mama duniani, mimi nazungumza na mama, sizungumzi na mwingine. Ila mume usiende kukusanya makosa. Umesikia wewe B. Kazi ya mume sasa. Hatuwezi kupata mwanamke mwenye hekima kama hajathaminiwa. Ulizimia, si ulikuwa wewe? Sasa kama ulizimia siku ile, leo makosa yametokea, ndio unachukua hatua gani? Sasa niende kwao? Sio kwenda kwao. Kwanza huyu ulimkatishia safari kwa sababu angeweza kupendwa na mwingine tena.
Ili tangu umempenda umemfanya sasa aache wengine wote abaki na wewe. Kumbe wake zetu tukiwathamini vizuri, yani tukawalea tena vizuri, si ndio jamani? Ukakosa zawadi kubwa, njoo na pipi kifua tu. Pipi kifua tu. Unaweza ukamtoa kuwa bibi kuja kwenye nini? Kuja. Kumbe tutashirikiana kuwaleta kwenye nini? Ni siku yao ndio, lakini sisi tuwape ushirikiano. Tuwalete kwenye A. Ili hao watoto wetu kina Timotheo wetu hao, jamani, kina Timotheo wetu hao kesho wasifiwe. Kumbe inahitajika ushirikiano baba na mama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mengine tutazungumza Jumapili ijayo. Nahitaji kuombea watu, lakini kabla sijasahau nimekumbuka kitu. Jumapili nilimuhitaji sana Baba Javines, nikakuta nimeshachelewa. Baba Javines nikakuta nimeshachelewa kumpigia simu, na leo tena nimesahau kupiga simu. Lakini mwingine nilikuwa namuhitaji alikuwa ni James, au wengine anaitwa Jacob, tena nilikuwa namuhitaji tena. Alafu kingine, kuna watoto walipewa hela na mwehu hapa Jumapili moja. Kwa Jumapili nilikuwa na wahitaji tena nikasahau. Ila sasa hivi nashukuru Mungu nimefanyaje? Nimekumbuka. Ukiona mtu ni mwehu, maana yake kuna spirit ambayo imemfanya awe mwehu, si ndio? Na ukiona mtu amepewa kitu na mwehu, ile spirit ile ile ndio imefanyaje? Ndio imetoa. Kwa hiyo mwehu katoa hela, alikuwa akikaa kidogo anatoa, anakaa kidogo anatoa. Na watoto wakipewa wapelekii wazazi, wanaenda kununua nini? Chama. Pipi. Akisha meza tu basi. Baada ya miaka utaanza kuona wanafanana. Sasa kwa kuwa nimekumbuka, sijui mtawakumbuka, mimi siukariri mtu. Lakini niliambiwa baadaye kwamba wale ni yatima. Kama wapo waje hapa na wazazi wao. Haya maisha ya kiroho yanahitaji kuchunguza sana. Na ulipewa pipi? Nilifikiri naye kapewa pipi. Sasa sijui kama mmenielewa, sioni kama watu wakija. Sasa wengine si hawakuwaona. Mpaka Mage naye alipewa. Mage alikuwepo. Alikuwemo, alipewa na yeye. Waliopewa tu. Sijaita kwaya nzima, ila walikuwa wanaimba, kuna watu walipewa. Okay. Mwenye alikuwa amelala wote walikuwa na usingizi. Eti Mage, njoo. Na usingizi. Eti kuna siku mlikuwa mnaimba mwehu mmoja kaja kakaa pale, mlimuona mwehu mmoja. Aliwapa watu hela, na wewe alikupa hela? Wewe hajakupa. Haya. Sasa muwaulize na wao si wapo Javi na Bibi. Sasa wanaweza wakakataa wakadhani mnawapiga tena. Sasa bado ni warahisi kwa sababu walifanana na mama. Eti kuna mwehu alikaa pale mkaimba vizuri akawapa hela. Alikupa na hela. Kanunua nini? Bisi. Hakutumia, mlitoa sadaka. Aha. Sema alipelekea mwalimu akatoa sadaka angalau ikaenda huko. Kule hakuna kesi. Eti kuna wengine walinunua ile ukanunua biskuti wakala wengi. Eti kuna aliyenunua biskuti. Ila business mligawa mkawapa na wengine.
Yes. Ngoja watu wakilishie tu wanatosha. Tuwakilishie hapa maana watatosha. Sogea. Ni shughuli. Hii dunia usipotafsiri mambo haya ni hatari sana. Unashangaa mtu anakuwa kidogo alafu baadaye mambo yanabadilika. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hawa nimeita watoto, nimeita na wazazi wao juu ya ile roho ilikuja ikataka kunasa watu kanisani kabisa, ili hao watu wanaimba, lakini baadaye hawatakuwa kanisani. Wakapewa vitu, hela. Kwa hiyo pepo wale wakapata nafasi wakakaa hivi, walikuwa wanaandaa mtu anaweza kubadilika kama mtu wa ajabu muda wote. Asante Mungu, umetupa hii taarifa. Na watoto hawa ninawaombea, na wazazi wao wako hapa. Pepo, majini yale ya uwehu, majini ya uchizi, kwa jina la Yesu achie. Nalegeza mikono, nalegeza mikono kwa jina la Yesu Kristo. Wengine kaeni kama mnasubiri sakramenti, mtaiona kesho hiyo. Pepo chizi yale ya makaburini, wewe, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka, achia mtoto yule, achia, toka, achia, toka kwenye tumbo. Chini weka hapo, chini weka hapo kwenye tumbo, toka kwenye tumbo hilo, toka haraka, toka haraka, na mwaga moto, na mwaga moto kwa jina la Yesu, na mwaga moto kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Tayari mwachie, tayari yote. You evil spirit, sogeza hapa. Toka, achia chizi wewe, rudi makaburini, rudi jalalani kule, toka, achia wanangu, toka, achia, achia haraka wewe, kwa jina la Yesu, toka kweli, nenda kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu nafungua tumbo la mtoto katika jina la Yesu Kristo. Sogeza hapa. Yes, okay. Kwa jina la Yesu. Wewe jini la uchizi, weka moto kwa jina la Yesu. Jini la uchizi, 1 2 3, moto kwa jina la Yesu Kristo. Ungua kwa moto, alafu chomoka jini hilo la uchizi. Si unaona hilo? Hilo jini la uchizi wewe, na kupiga kwa moto, unang'olewa hapa, unang'olewa hapa kwa jina la Yesu, unang'olewa hapa. Nua tena, piga moto kwa jina la Yesu, jini la uchizi. Nyinyi mnaingia, watu wanabadilika baadaye, kumbe mliingia zamani. Wewe piga moto kwa jina la Yesu, pepo la uchizi na kuunguza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, na kuunguza kwa moto. Toka, achia hilo tumbo, toka, achia katika jina la Yesu. Mtu anakula kitu kinapomeng'enywa kinajaa kote mwilini, mishipa ya fahamu mnatawala. Toka kwa jina la Yesu. Pepo la uchizi wewe, toka wewe haraka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wazee, toa hiyo, toa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. I command you right now, come out in the name of Jesus. Pepo chizi sogeza katika jina la Yesu. Weka moto mkali, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu. Toka, achia mishipa ya fahamu, achia hii mishipa ya fahamu, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia na tumbo lake, achia, toka jini chizi, toka katika jina la Yesu. Na ugeuza maisha watu, toka, tunawang'oa. Achia watoto wetu, achia watoto wetu, toka mwende. Aga kwa heri, hapa mnaenda lazima, aga lazima mwende, toka, toka kwa jina la Yesu.
Hapa mnaenda ni lazima. Come out in the name of Jesus. Moto ulao. Piga moto kwa jina la Yesu. Toka. Waachiwe watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu kila roho yoyote ya uharibifu ndani ya watu wa kanisa katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, kila nguvu ya giza iliyokaa hairuhusiwi. Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu. Chini, nguvu za giza toka mara moja, aga uende na kamata falme zote za giza na teketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Piga moto kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu. Piga moto katika jina la Yesu. Moto lao, piga moto kwa jina la Yesu. Namuweka huru mbali na uharibifu wote katika jina la Yesu. Na haribu ajenda za yule mwovu, na haribu manuizo, na haribu alama mbaya ndani ya maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Kwa mkono niliyoweka na mwacha akiwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Watoto wote na watakasa kwa damu ya Yesu. Wote walioshiriki jambo hili, wala alikuwa baya kwa macho ya kawaida, lakini kupitia hawa tunawakilisha na wengine wafunguliwe, wawe huru kwa jina la Yesu, na watoto wengine wote walioshiriki hao wawekwe huru katika jina la Yesu. Nimekataa uharibifu wote, mapepo wameshindwa, watoto wetu wabaki salama katika jina la Yesu.